Kwenye hiyo changamoto yako bado unao nafasi ya kumwambia Mungu anastahili na halinganishwi na chochote. Kwenye hiyo shida unayopitia, kwenye huo ugonjwa unaopitia, bado unayo nguvu ya kumwambia Mungu unastahili. Haulinganishwi na chochote, haulinganishwi na chochote. Mungu halinganishwi na chochote. Hata akileta jambo lolote ambalo linaumiza, bado halinganishwi na chochote. Ndiwe Mungu, hulinganishwi na chochote. Wastahili wewe ndiwe Mungu, hulinganishwi na chochote. Katika hayo mambo Mungu anakuwa na sababu. Kwa hiyo unapopita changamoto akafanya, usilie. Mungu ana sababu na hilo jambo. Unamwambia tu Mungu unastahili, wewe ndiwe Bwana, haulinganishwi na chochote. Nikufananishe na nini Mungu? Nikulinganishe nini na Mungu? Hakuna aliye kama wewe. Unaishia kumwambia ninakupenda Yesu, ninakutamani uzidi kujaa kwenye maisha yangu, bila mimi siwezi chochote. Hakika Mungu wetu anafanya, anastahili sifa zote, anastahili utukufu wote, anastahili heshima zote. Hakika anaweza, anaweza, na kila jambo analolifanya kwenye maisha ana sababu. Hafanyi kwa bahati mbaya. Anastahili, yeye ndiye Mungu, halinganishi na chochote. Kwa nini uhangaike nayo changamoto unayopitia sasa? Kwa nini ikunyime usingizi? Kwa nini ukose raha? Mungu ana sababu na kila jambo. Kwa anayemtumainia Mungu hakuna linalotokea kwenye maisha yake kwa bahati mbaya, linatokea kwa sababu ana sababu, ana mpango mzuri wa kukupeleka mbele, wa kukuinua zaidi, wa kukufikisha pale, maana anastahili. Kuna mtu anaweza kumwambia Mungu unastahili, wewe ndiwe Bwana.